Mimi ni mama yake Peter Kinyanjui Kawanjiru. Yeye ni politician huku Limuru, na hakuna kitu tumeambiwa na serikali hata moja. Tumeambiwa tuende tukashughulike Kiambu. Hakuna makosa amefanya. Niliwauliza ameua mtu, ameiba, wakasema wao wanafanya kazi yenye wametumwa. Nikawauliza mtu mmoja ndio umekujia na hizi magari zote. Wakazidi kupiga simu. Kuna watu walikuwa na communicate na wao, wakatumiwa magari, wakatumiwa polisi wengine. Ili take almost 4 hours kwa sababu watu wa Limuru na watu wa huku wote walikuwa wamekataa waingie. So wakakuja na marisasi na ku make the matter worse, wakifyatua risasi wanamulika, wanaacha wameokota kila kitu. Hakuna pahali walikuwa wanaacha evidence pahali ati wameshoot kitu.
Ilikuwa masaa ya saa 2:30, nikasikia mlango imebishwa. Tulikuwa tushatokea kazini. Venye nilisikia mlango ikibishwa, nikaambiwa ati ni DCI kutoka Kiambu Road na wamekujia Kinyanjui. Wakaniambia nifungue, mi nikawaambia siwezi fungua mlango juu niko peke yangu na siwezi fungulia watu sijui wanataka nini, juu nawauliza wanataka nini, hawakuwa wanasema. Nilikuwa nawauliza waniambie makosa, wakaniambia ati mi nifungue mlango watasikizana. Hawakuwa wanasema kenye kimewaleta.